Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Anasema kwamba eti shomile kitu alokupa mama Gere ndiyo ngoma kali ambayo inafanya vyema kabisa kwa sasa. E bwana, ngoma hiyo ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenza Abdul Nasibu. Na mimi naweza nikasema kwamba pale ambapo unakuwa unatumia jina la mtu mzima Diamond Platnumz, kila kitu kinaenda kama vile ambavyo imepangwa. Kwa nini nasema hivyo? Hii ngoma bwana ni ya Tanasha Donna, lakini swala kubwa ni imewekwa katika akaunti ya YouTube ya mtu mzima Diamond Platnumz. Unahisi ni kwa nini ameamua kufanya hivyo? Nakupa mfano mwingine. Juzi kati hapa imetoka nyimbo ya Meja Kunta pamoja na Lava Lava, lakini nyimbo hiyo imepostiwa katika YouTube account ya Lava Lava. Unahisi ni kwa nini? E bwana, WCB ni wanyama sana hawa bwana, ni kwa kutokana na kile ambacho kinaaminika hawa bwana wana jina kubwa. Kwa hivyo pale ambapo unaweka kitu chako kwao, moja kwa moja kitaenda mbali zaidi. Unaweza ukapima mwenyewe kwa uzani, kwa sababu siku zote takwimu hazidanganyi. Diamond Platnumz ana takriban subscribers milioni 3,400,000, alafu ukija huku kwa Tanasha Donna ana subscribers 100,000. Kwa hivyo hai make sense, na ndio maana moja kwa moja akaona ni vyema iende kwa mzazi mwenza na kule ikafanye poa kabisa. Kwa hivyo nyimbo anakwambia unataka koni, basi na mimi nitakupa, utalala nayo ikiwezekana, na kabla sijaondoka asubuhi basi nitapiga kimoko. Hiyo ndiyo ngoma ambayo inatikisa kwa hivi sasa. E bwana, nyimbo hii imefika mpaka South Africa ndani ya saa moja, ipo South Africa, na huko mara ghafla tu ikamfikia mzazi mwenza na Diamond Platnumz ambaye ni Zari the Boss Lady. Na Zari the Boss Lady moja kwa moja hajaonesha chuki wala nini, kwa kuwa kwenye vitu vizima ambavyo vinakuwa vina make sense kwenye masuala kama hayo ni swala zima la kupushiana na kupeana support. Kwa hivyo Zari ameicheza ngoma hiyo na akiwa anaendelea kuionesha ni kwa namna gani ngoma hiyo imefanya poa zaidi, na yeye akaendelea kucheza kwa kile ambacho tunaamini kabisa ni upendo kwa mzazi mwenza Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa mke mwenzie Tanasha Donna. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ni ngoma kali kiupande wake na wamefanya vyema kabisa. Moja ya wanawake wa Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kuwa na bahati kubwa zaidi na kusafisha nyota yake ni Tanasha Donna kwa kile ambacho ameamua kukifanya sasa, kuachia ngoma na mzazi mwenza huyo. Tunaona kabisa Hamisa Mobetto amejihusisha kwenye masuala mazima ya industry ya muziki, lakini hakufanikiwa kutoa ngoma na Diamond Platnumz. Kwa hivyo unavotoa ngoma na Diamond Platnumz moja kwa moja unakuza brand yako. Kwa hivyo ndicho alichokifanya Tanasha Donna. Hongera sana kwa ngoma kali. Kwa hivyo mimi naweza nikasema tuendelee kuburudika kwa muziki mzuri ambao wametuachia kwa siku ya leo hii, na ni ngoma moja kali na itafanya vyema kabisa, itatikisa katika shows mbalimbali ambazo wataendelea kufanya wawili hao. Bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe hapo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakometisha kinoma noma. Matukio Online TV ndiyo sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia na sisi kuzileta kwako.